Pamoja na miradi hii, hata Magu tunajenga mradi mkubwa wa maji utakaogharimu bilioni 12 ili watu wa Magu mjini waweze kupata maji. Lakini Mheshimiwa Rais ametupatia bilioni 20 zitakazojenga tena mradi mkubwa wa maji kutoka Butimba, utasambaza maeneo ya Nyamagana kidogo, utakwenda pale Usagara, utajengwa tenki mkubwa Bujora ili watu wa Kisesa, kata ya Bujora na kata ya Kisesa na vijiji vyake vyote viweze kupata maji. Tukiondoa hiyo, ametuma wataalamu wa Wizara ya Maji kutupa tena vijiji 16 vinavyozunguka Ziwa Victoria. Lakini tumeendelea kumwomba atusaidie haya maji yakikamilika ya Magu yaweze kwenda mpaka tarafa ya Ndagalu. Kwa hiyo kazi kubwa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafanyika kwa ajili ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Amenunua ndege 7. Ndege 7 amenunua kwa ajili ya kuchochea uchumi, hasa uchumi wa utalii. Lakini bado anajenga standard gauge, reli itakayotumia umeme kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza itatumia masaa 7 tu. Kwa wewe mtu wa Kisanga, una uwezo kama ndugu yako yuko Muhimbili anaumwa au mtoto wako anakwenda chuo kikuu, hawezi kwenda Dar es Salaam akamaliza siku 3 kama ilivyokuwa zamani. Sasa atatumia masaa 7 tu. Kwa hiyo reli imeanza kujengwa kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, inaendelea kujengwa kutoka Morogoro mpaka Dodoma, mkandarasi yuko kazini. Kutoka Dodoma, Tabora, Mwanza wanatafuta mkandarasi. Kwa huo ndio uchumi unaokuwa, na ndio maana Watanzania tumebahatisha kupata rais mzuri, rais tunayefanana naye, rais anayewatetea wanyonge, rais anayejua shida za Watanzania. Amebana mafisadi, amepitia mikataba ya madini, lakini amebana matumizi.